Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ndiyo, ni Uingereza hapo. Hao ni wasafiri uliowaona wamekata tamaa, hawaelewi wafanye nini. Mifumo ya kuingia kwenye viwanja vya ndege eti ina hitilafu, alafu ni hitilafu ya nchi nzima. Ni Urusi Leo, Urusi Leo News Agency wanaripoti taarifa hiyo. Wanasema kwamba viwanja vya ndege kote Uingereza vilikumbwa na ucheleweshwaji siku ya Jumanne jioni baada ya eti suala la kiufundi la nchi nzima kusababisha hitilafu ya mifumo ya kielektroniki ya jeshi la mipaka la Uingereza kwa zaidi ya masaa 4. Video zilizosambazwa mtandaoni zinaonyesha mistari mirefu ya abiria huku huduma zikipungua na kwenda taratibu sana. Baadhi ya abiria walilalamika kuwa laini hizo zimekuwa zikisumbua vifaa hivyo, inadaiwa hadi kuwafanya wateja kukosa maji ya kutosha huko vyooni. Klipu nyingine zinaonyesha skrini tupu kwenye e-gate. Ndiyo zinaitwa e-gate. E-gate ndo electronic gate. Electronic gate ndo ile milango ambayo ukiisogelea tu, ikihisi umeisogelea ukafika umbali kadhaa toka kwenye mlango huo, mlango unajifungua bila wewe mwenyewe kugusa. Mlango ukishajifungua unapita. Wewe ukishapita hauna haja tena ya kugeuka kufunga mlango huo. No, mlango mwenyewe unajifunga. Sasa mifumo ya namna hiyo, mifumo ya e-gates nchini Uingereza eti ilikuwa na hitilafu nchi nzima. Viwanja vya ndege vya Heathrow, Gatwick, Birmingham, Bristol, Manchester, Newcastle na Edinburgh vilithibitisha matatizo na mfumo wa kikosi cha mipaka, matatizo ambayo yalisababisha ucheleweshwaji wa muda mrefu wa huduma kwa wasafiri siku ya Jumanne. Eti hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la BBC. Hii habari ni kwa mujibu wa Urusi Leo, Urusi Leo News Agency. Habari hii mimi sijaiona ikitolewa na BBC. Suala la mtandao, suala la ubovu wa mfumo liligunduliwa saa 1:44 siku ya Jumanne. Hii ni kwa mujibu wa ofisi ya mambo ya ndani, na ilisema katika taarifa siku ya Jumatano kwamba milango ya kielektroniki katika viwanja vya ndege vya Uingereza ilirejea mtandaoni muda mfupi baada ya saa 6 usiku, yaani saa 2 kasoro mpaka saa 6 usiku. Walitangaza hivyo na kuongeza kwamba hakuna wakati wowote usalama wa mpaka uliathiriwa na hakuna dalili za shughuli mbaya za mtandao. Watuambie ukweli, hakuna dalili za shughuli mbaya za mtandao. Walidukuliwa hawa, walidukuliwa vibaya sana. Sijui ni shughuli ya Mchina huyu. Mchina huyu atakuwa alidukua uwanja wa ndege, maanake Mchina kwa kuidukua Uingereza hafai. Kuna zaidi ya e-gates 270 katika viwanja vya ndege vya Uingereza na vituo vya reli kulingana na tovuti ya serikali. Kwa kawaida huruhusu huduma ya haraka kwa kutumia utambuzi wa uso kwa raia wa Uingereza na Umoja wa Ulaya miongoni mwa wengine. Walakini uwanja wa ndege wa Belfast ambao hauna e-gates pia uliona mifumo yake ya kikosi cha mipaka ikiathiriwa. Hii ni kulingana na mtangazaji. Walidukuliwa. Unajua kudukuliwa, lakini ndio Mifumo yao iliingiliwa. Mifumo yao ilipoingiliwa na wadukuzi na wale watu wajanja wajanja, nchi ilikuwa kwa muda wa masaa 4. Hakuna ndege kuingia, hakuna ndege kutoka. Abiria wote walisubiri masaa 4. Sasa wanatudanganya eti hakuna jambo lolote la mfumo wa mtandao, hakuna jambo baya lililogundulika. Sasa kama hakuna jambo baya lililogundulika, ili kweli la e-gates kugoma kufanya kazi, kwani sio jambo baya nchi nzima? Hii si mara ya kwanza eti kwa masuala ya IT kupelekea viwanja vya ndege vya Uingereza kusimama. Mnamo Agasti mwaka jana, msukosuko wa udhibiti wa usafiri wa anga ulisababishwa na hitilafu katika mfumo wa upangaji wa ndege wa kompyuta na ulisababisha safari 1500 za ndege kughairiwa. Zaidi ya abiria 700,000 waliathiriwa kwa ujumla, mamlaka ya usafiri wa anga ya Uingereza ilikadiria mnamo mwezi Machi. Wasitudanganye Uingereza. Habari za mitandao tunazijua. Kwani inakuwaje nchi nzima hii gates za viwanja vyote kwani zimekuwa connected at the same point, zinakuwa zinaendeshwa from the same point? Hapana, hakuna jambo la namna hiyo. Uingereza ilidukuliwa. Itakuwa ni kazi ya Mchina hiyo. Ndio. Hiyo ni kazi ya Mchina. Kwani si unakumbuka juzi? Juzi juzi hapa tulitoa taarifa jinsi China ilivyodukua nchini Uingereza. Safari hii ilidukua Wizara ya Ulinzi ya Uingereza, ikatoa taarifa nyeti za kijeshi. Ilisoma mpaka mishahara ya wafanyakazi wote, mpaka mishahara ya askari wote, mpaka mishahara ya wale watu wakubwa wakubwa, eti ilichukuliwa na China. Sasa wao wanasema China ilisoma eti data nyeti za Uingereza za Wizara ya Ulinzi, lakini je, hakuna kitu cha maana kilichochukuliwa na Wachina kweli? Na baada ya kugundua kwamba waliodukua Wizara ya Ulinzi Uingereza ni Wachina, je, Uingereza yenyewe inafanya nini? Uingereza mifumo yao ni dhaifu sana. Uingereza wana IT wao yaonekana bado hawako makini sana. Usipokuwa makini kwenye hii dunia tuliopo sasa hivi, alafu ukawa ni mtu wa fujo duniani, utegemee kwamba mambo mengi sana yatakukuta, kwa sababu siku hizi hii nchi zote dunia hii inaendeshwa KITIT. Hizo e-gates, that is programming, that is computer programming. After being programmed, baada ya kuwa programmed, mlango huo ndo unakuwa unagundua uso wa mtu, unaosoma na kuruhusu mtu kuingia au kutoingia. That is the programming language and that is IT job. Hiyo ni kazi ya wana IT, wanaitwa computer programmers. Hao sio computer programmers wa kawaida, hao kitaalam tunawaita ma software engineers. Ndio hapo kuna na ma Arduino. Wana IT watakuwa wananielewa. Arduino inapokutana na software programmer, software engineer, basi ndo natengeneza vitu vya namna hiyo. Sasa vilidukuliwa na Waingereza hawataki kusema ukweli. Uingereza ilidukuliwa. Tena ilidukuliwa na Mchina.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.